Bwana, wajue ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuita uje unishauri, kuna issue inanitatiza sana yani. Kuhusu shemeji yako. Shemeji yako ananichanganya sana. Tena sana. Yaani kila ninapotaka kufanya naye mapenzi lazima ameze pituu. Sasa mimi nakuwa nawaza tatizo ni nini? Mpaka mimi nimezee pituu. Kipi ambacho yeye hataki kutoka kwangu mimi? Nishauri, maana mimi kuita uje unishauri.
Jacob, yaani kipi kinakushangaza hapo? Kati ya kumeza pitu na kufanya mapenzi.
Kumbuka yule ni mpenzi wangu na si danga langu.
Leo tunajifunza majanga ya asili. Sawa? Ndio. Tunajifunza nini? Majanga ya asili. Sasa basi, tunaelewa nini tunaposikia neno majanga ya asili? Au mnaposema majanga ya asili tunakuwa tunapata maana gani hasa?
Majanga ya asili ni majanga yanayotokea katika jamii yetu. Yakitokea yanasababisha maafa makubwa na hayatengenezwi na binadamu bali huwa yapo.
Jacob, hao ndio wanawake walivyo. Na kama ulikuwa hujui basi unaenda kuwajua sasa. Tena kuzingatia wanawake sasa hivi ni tofauti na mama zetu walivyokuwa nyuma. Swala la kumeza pitu ni kawaida. Sasa hivi wale wanawake hawataki kuzaa. Wanataka ku maintain status yao. Hawataki kuharibu miili yao kabisa. Kwa sababu akishazaa tayari kuna namna tu atapunguza credit ya mwili wake. Na ndio maana wanafanya vitu kama hivyo. Jacob, mimi nishakushauri sana kuhusu mwanamke achana naye. Ila uko unielewi. Huyu mwanamke sio level zako. Bado anahitaji kuwa mjini, bado anahitaji ku maintain status ya mjini. Sasa wewe unavungangana kwamba akuzalie ili uishi naye, yeye huko hawazi kabisa. Sikiliza Jacob, na mnakoelekea sasa hivi atakuja na pitu mmeze kwa pamoja. Ndio fedha inayokuja baadaye. Ndio.
Sasa bora sangeniambia kwamba hataki kuliko kunifanyia hicho kitu.
Tunaona wakati mwingine.
Sio tunazungumza.
Mwingine anaweza kutoa maana halisi ya majanga ya asili nani?
Majanga ya asili yanatokea bila taarifa na hayajatengenezwa na binadamu.
Yeah.
Yapo kwenye mazingira yetu.
Safi sana. Mimi ninaona kila mmoja anaelewa vizuri kabisa kuhusiana na neno majanga ya asili, si ndio?
Ndio.
Hebu wa mwisho nani anaweza kutusaidia neno halisi, maana halisi ya majanga ya asili? Kadogo dogo. Tujibie.
Majanga ya asili ni majanga yanayotokea katika mazingira na yakitokea husababisha matatizo makubwa hasa hata vifo vya binadamu.
Safi sana.
Simama hapo hapo kama umesikia wimbo wa taifa. Kinachokukimbiza ni nini? Kinachokukimbiza nini? Ndio kawaida yenu. Nisipowakuta nje mkaniona mkakimbia kama hivi. Nikigonga mlango ndio hivi hamtoki. Hapa sijaijia begi, nimeijia hela ya mchezo.
Jamani, hata salamu hamna kweli.
Ningetaka salamu, ningeenda shule ya msingi kuna wanafunzi kibao wangenisalimia mpaka ningechoka. Wewe salamu yako mimi inanisaidia nini? Ingia ndani unipe pesa. Hapa kilichonileta ni pesa tu, sio salamu.
Sawa. Lakini mimi kwa leo sina pesa. Naomba tu nivumilie, baadaye utakuja uchukue pesa yako.
Ha! Una pesa? Yaani kwenye watu ambao nilijua watanisumbua. Shoga yangu ni wewe, maana si kwa kudanga huko. Pesa unapeleka wapi? Au unakopwa?
Sasa shoga yangu, mambo ya kudanga na kudaiana vinaingiliana vipi?
Hapa sijaletwa mengi.
Nimeijia pesa maana si kwa kutembea huku. Huko nimetoka nimepangwa. Huko nimetoka nimepangwa. Kwako tena bado nakuja kuniambia maneno shoga yangu.
Basi. Unaongea sana. Mama. Mama. Yaani mama naye, subiri nikuletee pesa yako.
Kama ambavyo wenzetu wametokea kutuambia, sawa sawa. Lakini majanga ya asili ni matukio makubwa ya hatari yanayosababishwa na nguvu za asili ambazo hutokea ghafla na kusababisha maafa. Tumeelewana eh? Ndio. Lakini pia baada ya kukubaliana kuhusiana na maana halisi ya majanga ya asili, kuna aina kuu tatu za majanga ya asili. Ni nani anaweza kutusaidia kutuambia hayo majanga ya asili ni majanga ya aina gani? Wewe Zaga umenyosha mkono muda mrefu, hebu tusaidie. Hebu tutajie aina moja ya majanga ya asili ni nini? Jamani, hivi ndio tumefundishwa?
Hapana. Kelele tu kumbe la ukweli. Ha! 5,000.
Kwani sio hela? Jamani, kwani sio pesa?
Mchezo ni shilingi 15,000, wanipaje 5,000?
Sasa
Aya, hiyo nyingine akutolea nani?
fanya hivi. Pesa yako nitakuletea mimi mwenyewe.
Ungekuwa ni wakuniletea wala hata nisingehangaika kufika hapa kwenu. Ungekuwa umeshakuwa muungwana ukaniletea tangu asubuhi. Hiyo habari ya kuniletea hapana. Mimi nitarudi hapa hapa kuchukua pesa yangu. Sio habari za kuniambia kwamba utaniletea. Na ole wako kama hapa nimekukuta umetaka kunikimbia. Je, nikirudi nitakukuta? Au ndio nitaambiwa tayari ushasafiri? Maana si wewe utulii, si kwa kudanga utapigiwa na bwana huyu. Hebu niambie tu ukweli au nikae hapa hapa nisubiri?
Nenda utakuja uchukue pesa yako baadaye. Njoo hapa saa 10 pesa yako utaikuta.
Saa 10 nimekwambia sirudi. Hapa nitarudi saa 8. Tena ikiwezekana naweza nikakaa hapa hapa nikasubiri mpaka huo muda. Maana hakuna sehemu yote ninayoenda. Na nitarudi. Nitarudi nikute hiyo iliyobaki.
Tembea vizuri usije ukateleza maana unaongea.
Na hapa kwenu nahisi mnataka kunitafutia balaa. Hela zangu nitabeba nikirudi. Hey, sitarudi nikiwa hivyo. Nitarudi tofauti kabisa.
Yaani mtu mwingine sijui apoje. Yaani mtu anashindwa kuja kunidai, anaanza tu kuniambia habari za kudanga. Na bwana wako nitamchukua, nitakuonesha.
Tunajifunza, tunatania. Mimi nazungumzia majanga ya asili, yeye anahesabu visoda kama anataka kujumlisha hesabu. Huyu si Kubwa Jinga? Ndio. Huyu ni nani? Kubwa Jinga. Tukae. Mwingine tusaidie. Safi, tumpigie makofi.
Safi.
Ehe. Safi sana. Na huyu tumpigie makofi. Sasa Kubwa Jinga kanyosha mkono tena. Ngoja tumpe nafasi ya mwisho. Ehe. Hem, simama utuze na wewe jibu la mwisho.
Mwalimu, nimebana kukojoa.
Jamani, tunampa nafasi ya mwisho, anataka kwenda kukojoa. Huyu tumzomee tusimzomee? Tumzomee. Tumzomee huyo. Jamani, kazi ipo.
Karibu. Asante. Mimi hata sina mambo mengi. Nimekuja tu kujua nadaiwa shilingi ngapi.
Nadaiwa 3,800.
3,800? Kumbe pesa ndogo tu.
Ndio jitahidi ulete.
Basi sawa. Nahisi leo jioni nitakuja nipitishe pesa yako.
Haya, fanya uhakika.
Haya, usijali. Haya, kwa heri.
Haya, tupo.
Haya.
Wewe huyo.
Mimi ndio.
Udugu, nilivyokuona tu kule, nikasema hapa basi shida zangu zote zinaenda kuisha.
Wacha wewe.
Sasa ipo hivi, ulifuata nini kwanza pale dukani?
Hapo tu kuna issue nilikuwa naenda kusolve.
Oh, kuwa makini, si unajua wewe ni wifi yangu.
Tena. Haya, niambie.
Okay, tuachane na hayo. Nina jambo langu hapa, nataka nikushirikishe.
Wacha wewe.
Basi furaha ni
Yaani wewe shogangu mpaka hapa nimeshafurahi. Jambo gani hilo?
We mtoto.
Eh?
We mtoto umerogwa?
Hamna, mimi sijarogwa.
Wazazi wako wameshindwa kukutibisha kweli jamani?
Kwani mimi naumwa? Naumwa wapi?
Uumwe wewe.
Mimi siumwi.
Dunia hii jamani. Uumwi.
Eh. Mama, una pipi?
Hata sina.
Eh.
Bye.
Haya, nakuja kuchukua big bomb.
Haya. Haya, siku nyingine.
Haya.
Haya, bye.
Haya.
Haya.
Yaani uniumbea, sijui ni ubuyu, yaani sio jambo, yaani ishatoka kwenye jambo, ishavuka.
Nishakuombea tena. Ah, naambia udugu wangu.
Nimelipata hilo jibaba shoga yangu.
Wacha.
Yaani nahisi mwaka hizo shida ndogo ndogo zote nenda kuzisahau mimi.
Yaani katika mada ambazo huwa unanifurahisha, hii ni mojawapo. Niambie.
Na ninapopenda raha, basi hapo ndo nimefika mwenzio. Ipo hivi. Mwenzako hapa sasa kinachonipa wasiwasi na mashaka. Mimi naogopa siku mimi bado mwanafunzi.
Sikiliza nikwambie, acha kuishi kishamba, ishi kijanja. Sikiliza nikwambie shoga yangu. Yaani wewe kuwa mwanafunzi hata sio sababu ya msingi. Tena ngoja nikwambie, kikubwa huyo jibabako ana pesa. Yaani mimi katika mada ambazo nazopenda kusikia ni kama hizi. Sikiza nikwambie shoga yangu. Sasa wewe kuhusu hilo jambo ondoa shaka. Huyo jibaba yako hakikisha unatumia zana zetu. Tena kwa sasa hivi zimeshuka bei kabisa.
Wow, unamaanisha?
Ndio.
Sasa hapo ndo ninapokukubali. Yaani nakupenda ile balaa.
Wacha. Sikiza nikwambie shoga yangu. Sasa hapo akili yako itumie vizuri, utafaidika vizuri zaidi.
Basi sawa, acha mimi nimwahi kakangu nyumbani. Si unamjua kakangu alivyo na mdomo.
Namjua huyo kaka yako tena namjua sana.
Nisije nikaharibu. Tutakutana basi sawa?
Haya sawa.
Haya, poa.
Haya kwa heri.
Bye.
Haya.
Wewe vipi? Kaa. Hivyo vitu nilivyokuagiza viko wapi?
Nimekosa, lakini mimi naona tu bora tule hizi mboga zilizopo.
Sawa. Lakini mdogo wangu, mimi ninachokitaka wewe usome, achana na makundi, achana na mambo ya wanaume. Umri wako bado. Soma, pambana na shule, utimize malengo yako. Wazazi wetu kama unavyojua hajatuacha na kitu hapa zaidi ya elimu tu.
Haki ya Mungu, kazi tunayo. Zaga mdogo wangu, unajua mimi nimekutoa kule kukuleta tuzungumzie huku, tuje tuzungumze kirafiki kabisa, ama nizungumze kama mzazi kwako. Hivi ninavyokuambia, emu acha. Wewe ni mtu wa aina gani wewe? Unajua, ngoja nikuambie kitu kimoja. Tunatumia nguvu kubwa kukufundisha wewe ili uweze kupata elimu ya kujitambua, lakini sio kukaa haya maisha ulionayo wewe. Ona mpaka unazidiwa na watoto wadogo wanakuwa wamevaa vizuri, wamependeza, lakini wewe mtu mzima kabisa unashindwa kujua ni kipi cha kufanya. Walimu tunatumia muda mwingi kukuelekeza wewe. Emu acha ujinga. Unajua kama mwalimu natamani sana uweze kubadilika na uendane na wanafunzi wengine, Nguvu kubwa tunaoitumia kukuelimisha wewe ama kukusaidia wewe, kama tukitumia nguvu hiyo kuelimisha na wanafunzi wengine, tunaweza tukapata wanafunzi wengi bora kuliko kukaa na wewe peke yako kila siku ya Mungu. Kwa kifupi tu mimi nikwambie, ofisini kule walimu hawakutaki. Si unanielewa? Na wote kule ukiwauliza wanatamani wewe ufukuzwe kabisa na utoke hapa shuleni. Lakini nataka nikwambie haya uweze kukubali ukweli na ubadilike.